Lakini inafika wakati ninashangaa. Na ni sababu gani inafanya ninashangaa? Kama kuna kiwete mahali alipokea uponyaji kutoka kwa Yesu Kristo, akapata jinsi anavyoweza kusimama, atembee na amrukie huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na je, wewe uliyeumbwa vyema, wewe sio kiwete mahali popote, mbona usimrukie huyu Yesu? Wakati wa kumsifu Mungu, tafadhali, kama una uwezo wa kuruka, mrukie. Kama una uwezo wa kufanya jambo gani, mradi tu iwe ni ya kumtukuza Mungu, tenda. Bwana Yesu asifiwe. Tusiogope kuruka. Huu mwili uliumbwa na Mungu, na tusijione kuwa wazito kwa kumrukia huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bali nashukuru jinsi ambavyo tunaendelea na ibada. Sijui kama kuna jambo kutoka kwa mwalimu wa Sunday School ni sawa. Sasa ningependa kuchukua hii fursa nikaweze kuwakaribisha wageni wetu wa siku ya leo ambao wameweza kujumuika nasi pamoja katika ibada ya leo. Karibuni sana wageni wetu. Tunawapenda wageni. Jisikieni huru nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Mimi sio mgeni. Haleluya.
Amen.
Siwezi kuwa mgeni kwa nyumba ya baba yangu, lakini asante sana kwa uso wa binadamu ni mgeni. Haleluya.
Amen.
Mimi sio mgeni na tena sio mfanyakazi, ni mtoto wa baba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna limit ya mfanyakazi na mtoto. Mfanyakazi hataingia kwa bedroom, lakini mtoto ataingia mpaka kwa bedroom ya baba yake bila uoga, bila kushtuka. Haleluya.
Amen.
So tuko hapa duniani, na ukiwa duniani lazima kuna majina ulipewa. Haleluya.
Amen.
Ile jina ya mbinguni ni mtoto wa Mungu, alafu ile jina la huku naitwa Wycliffe Wangila. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Asante sana, mbarikiwe.
Amen. Sana. Amen. Amen.
Nachukua hii fursa kumshukuru Mungu kwa umbali ambao umenitoa. Ni mara yangu ya kwanza kushiriki hapa. Okay. Mimi ni mgeni sijakataa, lakini kwa nyumba ya Bwana mimi si mgeni. Praise God.
Amen.
Felix ni baba yangu, huyo ni mama yangu tena, alafu nina brother yangu hapa anaitwa Steve, huyu hapa hivi. So jana nilikuwa nimekuja kuwatembelea kidogo na nikachelewa, nikasema leo nikalala na nikasema leo nitashiriki na nyinyi. Praise God.
Amen.
So tutaongea zaidi, mbarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Mimi sio mgeni, mimi ni mwenyeji. Wanasema mimi ni mpotevu, lakini jana nilikuwa kwa nini? Kwa mazoezi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijapotea, mimi niko, Mwenyezi Mungu angali ananipenda.
Amen.
Sina mengi, ni hayo tu. Kwa majina ni Samson Wabiri.
Amen.
Pigieni Bwana Yesu makofi.
Amen.
Na usirudi tena kwa nyumba kule ulikokuwa unakaa. Kuhakikisha ya kwamba kiti chako kila Jumapili kisikaliwe na mtu yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa tuweze kuendelea na wakati wa matoleo, ningependa tuweze kujumuisha pamoja na Thanksgiving. Kwa hivyo matoleo pamoja na Shukran tutampea mchungaji wetu aweze kutupa mwelekeo, na ningependa kumkaribisha sekretari wetu akaweze kutupa matangazo ambayo ako nayo.